Mimi nimepoteza wazazi wangu nikiwa miaka 3. We were very poor by that time, very poor. Chakula ilikuwa paka ni shida. Tulikuwa tunateswa. Nilisikia mwanaume mmoja akisema oga, so mimi nikajua ni wa Nigeria. Walinilala nyuma na mbele.
Pole sana.
001 kaunti ya Mombasa, tunakutana na Mama Monica ambaye huyu historia yake inaanzia kaunti ya baadaye kuhamia mjini Mombasa, lakini kutokana na ugumu wa maisha ilimbidi afanye vitu vingi ili kukidhi ama kukimu maisha yake. Na Monica ameweza kukaa na Captain Nyota TV na kuyazungumza yote haya kuanzia jinsi gani alivyoweza kuishi akiwa kama orphan ama akiwa kama yatima na mpaka sasa anavyojikimu maisha yake. Captain Nyota ameweza kuzungumza naye mengi mengi utaweza kuyasikia na utaweza kujifunza mawili matatu kutokana na maisha yako ya kawaida. Mama Monica anasema kwamba aliweza kupitia madhila kutoka kwa wanaume wawili ambao waliweza kumlawiti. Kwa mengi zaidi fuatilia YouTube channel ya Captain Nyota TV ambapo amekaa kwa interview ya moja kwa moja na Mama Monica ambapo ameyazungumza yote mubashara kabisa. Mpenzi mtazamaji, pia usisahau kuweza kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa kama hizi na zingine zaidi. Mimi jina langu ni K Amani wa Stream KE.
Sehemu moja inaitwa Kendu Bay, iko Homa Bay County. Ndio.
Labda tu ningehitaji kufahamu pia background story ya kwako ukiwa mdogo, maisha yalikuwaje binafsi kule Homa Bay, shuleni pia umesomea wapi? Unajua kuna watu ambao wanakutazama like wamesomea shule moja na wewe sasa hivi ndio wanakutazama hapo na share story ya kwako. Umesomea wapi, lakini pia maisha yamekuwaje Homa Bay kule?
Maisha haijakuwa mazuri sana. Mimi nimepoteza wazazi wangu nikiwa miaka 3. Na babangu sikumuona kabisa. Baada ya mama kufariki, nikaingia anti yangu alikuwa ananilea. Haijakuwa rahisi kabisa mpaka kidato cha 8. Is it class 8? So nilikuwa naenda skuli, nikirudi napeleka okay, kule village nilikuwa nafanya kazi moja. Napewa ng'ombe nachunga, alafu nalipwa kama 150. So nikitoka skuli hivyo naenda nachunga ng'ombe, napeleka ng'ombe na kunywa maji, nalipwa 50 ndio nipate kula. So haijakuwa rahisi kabisa. Ndio.
Hiyo ina maana kwamba wewe ndio ulikuwa kwa mtoto pekee kwani au inakuwaje? Haukuwa na ma siblings nini?
Ma siblings wako lakini hawakuwa, walikuwa pia wanaangalia maisha yao juu we were very poor by that time, very poor. Chakula ilikuwa paka ni shida. Ndio.
Oh, labda kwenye ile hali ni maisha ambayo pengine ulikuwa unateswa na auntie kile kipindi ambacho unaenda kuchunga ng'ombe ama ni vipi? Kwani yeye hakuwa anaweza kukidhi mahitaji yako binafsi?
Tulikuwa tunateswa.
Oh, kifupi mlikuwa mnateswa.
Ndio, kama hiyo nichunge hiyo ng'ombe ndio nipewe 50. Na by that time 50 ilikuwa ni nyingi kidogo, unaweza nunua mkate, mkanunua maziwa, mkanunua sukari kwa hiyo pesa. Ndio. So haijakuwa rahisi, ilikuwa ni kutesa. Wale wakubwa wangu kidogo hawakuwa wanajiweza. Hawa pia walienda kwa auntie ingine. Ndio.
So like kwa kiasi fulani tunaweza sema kwamba pia na wewe ulikuwa unachangia kwenye familia ya auntie yako katika kuleta kipato yani.
Ndio, nilikuwa nachangia. Naenda nachunga hiyo ng'ombe, nikirudi nilipwe, asubuhi nipeleke before niende school. Ndio.
Alright, unajua kwenye utoto huwa kuna mambo mengi sana ambayo pale yanakuaga. Ukiniambia kwamba ulikuwa huna wazazi kipindi kile, bila shaka unacheza na watoto wenzako. Feeling ilikuwaje kuona kwamba unacheza na watoto wenzako, mwisho wa siku ikifika jioni kwamba wao wanakimbilia kwa wazazi wao nini, ile love ya parents, but wewe mwisho wa siku unakimbilia auntie yako ambapo unajua kwamba pale ni jehanamu fulani ambayo naenda. Hiyo feeling ilikuwaje, lakini pia ulicope up vipi na hiyo life?
Haijakuwa rahisi, haikuwa rahisi sana kabisa. Mimi ilikuwa watoto wakicheza wakirudi kwa wazazi wao, nikirudi nyumbani kwa auntie yangu napata nakaa kando ya baraza. So haijakuwa rahisi kabisa.
Pole sana.
Ndio.
Na labda pole tu unaweza, na labda ningetaka kufahamu ulikaa kwa muda gani Homa Bay mpaka ndo ukaamua kutoka kwa auntie yako? Sasa unajua huwezi kukaa mahali ambapo unateseka kwa muda mrefu hivi.
Nikimaliza class 8 kujoin form 1, Nakumbuka hiyo siku kupeleka ng'ombe, jamaa mmoja akajaribu kunirape. So baada ya hiyo kuna anko yetu mmoja alikufa. So auntie akakuja, akatoka Mombasa akakuja. By the time ukisikia Mombasa, ilikuwa ni Mombasa. Yani unasikia nataka kusafiri Mombasa. Akaniambia mimi ukikuja nitakusomesha. So from there nikibidi niepe, auntie yangu akaniconnect nikuje Mombasa. Kukuja nikakutana na yeye akanipokea wiki ya kwanza, wiki ya pili ikakuwa ni chaos. So ilibidi ni drop skuli, nikaacha skuli, nikafaa nikiwa nafanya hii kazi ya kufua hivyo nikiwa Mombasa kisa nikaanza kufua.
Ukiwa Mombasa sasa umeanza kufua. Anti aliyekuita Mombasa ni tofauti na yule ambaye alikuwa anakulea ukiwa Homa Bay.
Si yeye kabisa.
Sio yeye.
Si yeye.
So ina maana kwamba ulivyokuja Mombasa pia naye ikawa kuna mateso teso fulani pia huku na.
Ndio, nilikuwa ni mateso, sijapitia maisha mazuri kabisa. Ndio.
So kulikuwa na utofauti gani kuishi kwa anti Homa Bay na kuishi kwa anti yako ambaye alikuwa kwa hapa Mombasa?
Pande moja huku nilikuwa naweza kula ile chakula unasikia maybe umeletwa kama ni mayai, juu ilikuwa ni tatizo kule kuipata. Kule ilikuwa ni omena fulu, omena fulu. So nilikuwa naweza kula hata mayai, nikule hata hizi yani too good food kidogo.
Oh.
Ndio ile yani difference ilikuwa ni hiyo.
Okay.
Maybe akipeleka watoto wake out ndio ile akiwabaia.
Na wewe pia unaenda?
No, mimi sikuwa naenda, lakini alikuwa anaweza buy chips wakikuja nayo.
Oh.
Ndio.
Sasa ulikuwa unapenda na feel vipi kuona kwamba watoto wa halati yako wanapelekwa out lakini wewe unabaki nyumbani pia? Ilikukulaje hiyo?
Pande moja ilinitatiza, nilifeel like niko lonely in this world, sina mtu yoyote, but kwa hayo maisha ilibidi tu nivumilie. Nivumilie kabisa. Ndio.
And that's why ukajikuta kwamba umeamua kwamba uanze kupiga kazi zingine ndogo ndogo za kufua nini?
Ya, kazi ya kufua ilianza kwa jirani, venye aliona venye hali si hali, akaniambia unaweza anza kufulia watu. So nikiwa nafua napewa 200, 150, 200, 150, mpaka nikakuja. I think hata urafiki ndiye aliconnect akaniambia kuna mtu utaconnect naye ambaye utafulia pesa nzuri, upewe kama 500, na by the time nikisikia 500 nasikia ni pesa nzuri, nzuri, ndio.
Hapo ulikuwa unapata umri kama miaka mingapi labda?
Actually I was 17, 18 hapo, 19, 20 hapo hivyo, hizo maisha ndio.
Unafua tayari.
Nafua.
So ulivyoanza kushika kasi kwenye biashara yako ya kufua fua nini, anti yako alikuruhusu wewe kuendelea kuishi kwenye nyumba yake au ilikuwaje pengine?
Oh, auntie yangu alikuwa akitoka akienda kazi, mimi natoka naenda nafua. To hakuipenda, lakini pande moja nikileta pia kama unga kwa nyumba alikuwa nasikia raha, so nilikuwa na feel like ile burden sijampea ile that burden 100%. Yeah. So for her I think she was okay with it. Yeah.
Unajua kila kazi haikosi changamoto, na ukizungumzia kwenye masuala ya kazi za kufua, hawa mamafua hawa huwaga kuna changamoto nyingi sana. Sometimes huwa naona pita mtandaoni, mtu binafsi anasema kwamba oya, anahitaji mamafua aje kwangu asubuhi anifulie plus extra. Ile extra bana, tuko tu wazi kwamba huwa anahitaji labda kukutana naye kimwili yule mtu, unaona, ndio maana ameandika pale extra. Lakini pia utakuta pia watu wengine, mamafua wengine pia nao wanasema kwamba mimi naweza nikafua, lakini pia I can do extra, wenyewe kwa wenyewe. Changamoto kama hizi wewe labda ulikumbana nazo vipi kwenye kazi yako ya kufua, ukizingatia kwamba maeneo ambayo wewe upo Bamburi ni eneo ambalo inasemekana kwamba kuna usherati mwingi hivyo, tuwe watu wazi. Ilikuwaje changamoto ya kazi yako ya mamafua?
Pande moja ilikuwa nafulianga watu ambayo wana bwana zao, so ilikuwa napata bibi peke yake ndio kwa nyumba, nafua namaliza naenda. Mpaka kuna siku nikakutana dem moja akaniambia, nitakupeleka mahali ufuliwe vizuri, yaani ulipewe pesa mzuri. So mimi akanipeleka asubuhi fulani. Kufika pale nikakutana na bosi wangu ambaye alikuwa sasa nilipe mwenyewe amemuita yeye kazi. Kufika nikamaliza kufua. Hali hiyo, okay, on the process, huu bosi akaniambia kuja twende huko juu. So kipande mimi nilikuwa najua naenda kufanya nini, Sikuwa na things yoyote like anything mbaya. Tukaenda kwenda, nikakuta wanaume wawili walikuwa wako kwa maisha yao, wanakula, wako kwa life yao, they were just having good life, drinking alcohol, smoking. So mi nikajua naenda kufua. So mimi kuingia nikasimama, nikamuuliza nifanye nini? That's when kugeuka hivi nikapata huyu jamaa amefunga mlango. So on the process ya kufunga mlango nikasense in my sense like there's something going on. So kufunga mlango nikamuuliza, vipi, unafunga mlango? Eti hapana, hapa kuna maswali, hapa nifanye venye tunataka or else utajionea. Nikamuuliza nafanya nini? Akaniambia nikae pale kwa kiti. That was so painful.
Pole. Pole.
Nikakaa kukaa hapo kwa kando ya kitanda.
Kwani ulifanyaje?
Walinilala nyuma na mbele.
Pole sana.
They raped me nyuma na mbele. I feel so ashamed kusema hii story. Sikuwahi taka kuisema.
Pole pole sana.
Yeah.
Pole pole.
I don't mind. Those people raped me. Mbele na nyuma. Wakanirape, wakanipea 2,000. Baada ya mimi kufua. Kurudi, I was so afraid. Anakuambia auntie yangu. Nikakufa naye. So a day after nikaambia rafiki yangu mmoja. Nikamwambia wasee, nilienda kufulia mtu lakini wamenifanyia unyama. Akaniambia kesho nitakuwa siko kazi, nitakutafuta. Nilikuwa naumizwa, nilikuwa nimeumizwa mguu. It was so painful.
Pole sana.
Yeah. Sasa nikaambia huyu rafiki yangu, don't mind. Nikaambia huyu rafiki yangu, akaniambia kesho nakuja. Kukuja akaniambia ni nini shida, mimi nikamweleza. I feel so ashamed of myself. They used me and they give me 200 shillings, 2000.
2000.
So nikaambia rafiki yangu, akaniambia sawa, wacha mimi niko na rafiki yake anajua ni daktari, wacha tutaenda kwake nimweleze. So kesho yake tukaenda. Nilirepiwa kama jana, so the pain nilikuwa nasikia was so paining. Sikuwa naweza mwambia auntie yangu chenye imefanyika. Kitu alikuwa ananiambia ni nini, mimi nikamwambia naumwa na cramps, tumbo yaniuma, ile tusikutane naye kwa corridor ama chochote.
Mhm.
Juu I was so ashamed for the first time. So dem akanipeleka kwa daktari wake, mi nikamweleza pale Makadara, nikamweleza, nikamweleza, nikamweleza. Akaniambia ina shida, chenye nitakusaidia nitakuchukulia preps. Akanipima, akaniambia hata saizi nikipima hakuna chenye itafanyika. Na hii story wanataka watu wajue. Nikamwambia hapana, juu nikijua nitapigwa niregeshwe nyumbani. Daktari akanipea hiyo preps for 28 days. So nilikuwa na mezanga kisiri, ikifika hiyo saa 2 naimeza, Hivyo. Auntie akitoka, so auntie akitoka mi umeza.
Binafsi na pia watazamaji wangependa kufahamu labda baada ya eventi nzima hiyo, tukio zima hilo, ilikuwaje?
Actually venye ilifanyika, I was so afraid. And nilikuja nikapona after month. Baada nikapewa preps. I was so afraid yenye ambayo sikuwa naweza mwambia mtu yoyote. And kwa hii nyumba ambayo nilikuwa naishi, things are getting harder, like tough. So I had to accept the situation. Nikiangalia pande moja, so sikuwa naweza cha kufua juu ya ile kitu ili happen. Nikaendelea, lakini nilijikuta nimeingia mpaka usharati kidogo, yani nikaingia nika accept life. And rafiki yangu mmoja kwanza aliniambia kama unaweza fua kila siku upate 500 300 unaweza chukua nyumba yako. So nikachukua nyumba yangu. Kuchukua nyumba, tulikuwa nikienda kufua mchana, usiku tunaenda club. Ndio. Tunaenda, lakini before tuende club kwanza tuna make sure tunavuta bangi hizo. Tunaenda club. Tukienda club tunabuy kama drink moja. Unapata msee anakuja na kuambia, you know what, nimekupenda, I just love you, one night ni pesa ngapi, kitu kama hiyo. Maybe mtu tutamwambia siuzi, ama mtu tutamwambia nauza, kitu kama hiyo. So according mtu atakwambia niko na 1000, niko na 2000, ndio. So ilikuwa me there's a time I went by the way, nilitoka na 10,000 nikajua hii biashara ni nzuri.
Usiku mmoja ukaondoka 10,000.
Moja, ndio.
Wanaume 10 hao?
Hapana, nikitoka na 10,000, si wanaume 10, mtu mmoja.
Walikupa 10,000?
Ndio.
Ilikuwaje hiyo kwanza? Kwani ulimpa nini? Ama ulimpa vipi?
I don't know. I think we were just drunk and I got emotional, I think, starting telling my story. So hapo ndio akanionea huruma nika. Ndio.
Wow.
Yeah.
Noma sana. So ukifanya kwa muda gani labda?
Actually just a year. A year probably. Ndio.
Na ilikuwaje labda experience ya kufanya vitu kama hivyo?
I was actually, it was fun on the other side. Ndio.
Sawa, connecting to that bana, kwenye ile tukio la kubakwa, unajua bana, na uliweza kuingiliwa kinyume na maumbile, sio bana?
Ndio.
Mara nyingi huwa tunasikia stories kwamba mtu alianzaga hayo mambo baada ya kufanyiwa kitu kama hicho. Kivyako wewe, je, uliendelea labda kupeana ama kukubali kuingiliwa kinyume na maumbile au labda ilikuwaje?
Hapana, kinyume wako ingilia nilikuwa natumia mbele.
Kwa hiyo tu ilikuwa tu ile mara moja peke yake.
Ndio.
Labda ilikuwaje? Unajua kuna tunasikia tu, mimi ningependa kufahamu. I want to know these stories. Ilikuwaje test yake? Hata mbali kwamba ulikuwa na uchungu kwa sababu ulikuwa unabakwa ni vitu kama hivyo, lakini ilikuwaje test yake? Tunasikia tu kwamba huko ukiingia huko kutoka noma, huko noma balaa sana huko. Vipi? Ni kweli kuna kautamu?
That thing is so, so hell. Ilikuwa hell. Living hell. For the first time. Ilikuwa living hell. Ndio. Hakuna utamu.
Hakuna.
Mi kwangu mimi, experience ilinipata. So paining, ndio.
Noma sana. Anyways, sasa hivi nataka tu kufahamu labda unajua pia kwanza hapo ndani hujatuelezea emotional, labda ulipata washauri wa kuelezea kuhusiana na tukio zima nini. Ulipataga mshauri ni kushauri? Unajua vitu kama hivi vinahitaji mtu akushauri. Mwisho wa siku unaweza kukuta pengine mtu mwingine amejihangi huko kwa sababu ya mawazo. Unaweza kuwa sawa muda fulani, lakini baadaye ukakumbuka tena kile kilichotokea ikawa ni kikubwa sana. Wewe ulipataga washauri nini?
Actually siwezi danganya. Ule rafiki yangu ndiye alikuwa ananipea hope sana.
Hivyo tu.
Ndio. Salute iende kwake Liz Mbogo. Ndio.
Safi sana. Right now maisha yako vipi? Unaendeleaje na mambo yako nini unaweza kuambia, lakini pia neno moja kwa matukio kama haya unashauri nini? Mambo yako yakoje?
Actually what I'll just say, never give up in life. Hiyo life nilikuwa napitia was, yani ilikuwa ni mbaya, nafikiria kujinyonga, nifanye nini, but I never give up.
So actually nitashukuru tu rafiki yangu sana kwa there for me, a friend I can count on mpaka leo mpaka kesho. Ndio alikuwa ni motivate nifanye hivi, do this. So kwake yeye ilikuwa rahisi kwangu ku overcome the challenge. Ndio ilikuwa ni ngumu, nilikuwa nataka kujinyonga, kufanya nini, nimeze rat and rat, but nashukuru kwa niaba yake, yani she was a friend, a friend like a sister, more than like my sister. Yeah.
Safi. So right now what do you do labda kwa community?
Kwa community nafanya pande moja hiyo kazi yangu, nafanya hiyo ya kucha, salon, dread, lakini nikipata mali kuna watu najivolunteer when it come to advising the community, najitokelezea sana pale na waongelesha, I give them my story and that's thing, life inaenda hivyo. Ndio.
Do you have your social handles? You know, unajua siku hizi bana media ndio imeteka anga, vitu kama hivyo, na mitandao ya kijamii ambayo unafanyaga baadhi ya shughuli zako huko nini, watu wakakufuatilia. Unajua, unaweza kuwa pengine una share stories online, unaona?
Kwa TikTok naitwa Keisha.
Spelling zote zitaje, unajua?
Keisha, Kisha. Another account ingine kwa hiyo naitwa Nyarabala. Ndio. Kwa IG naitwa Monica Rabala, my real name. Facebook pia natumia Monica Rabala, my real name. Ndio.
Safi.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We! It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Uniste baba mazee.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rai.
Yule gospel singer.
Zidi kutizama Captain Nyota TV.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop viewers. Subscribe to
Captain Nyota TV.
Unapitwa nini?
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.